Nende Kioni khukhwama Ebusebe, bana befwe khesaba Kenya
Wagombea wanne wa kiti hicho walifululiza kuanza kampeni zao kama wagombea wa urais.
Asante sana. Ningependa pahali popote mtaenda siku ya
Anayepeperusha bendera ya muungano wa amani Musalia Mudavadi na alianza katika bustani ya Jeevanjee katikati mwa jiji la Nairobi. Yeye na mgombea mwenza Jeremiah Kioni wakinakili sera ambazo muungano wao utatekeleza endapo wataibuka washindi katika uchaguzi ujao.
Wewe anza kutafakari kwamba nisipokuweko na Kibaki sasa na stafu na yeye hayuko, jameni, maisha ya hawa watoto, mke wangu, bwana wangu, nawacha kwa mikono ya nani? Mimi nawaambia mkiwacha hawa watu kwa mikono ya amani, mko sawa.
Kumpa uwezo na kupiga kura yako kwake ni kusema ama kumaanisha ya kwamba tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6 mambo ya devolution ambayo tuko na haja sana kwa kama Wakenya.
Na hawakusita kukosoa miungano ya Jubilee na CORD ambayo wanadai inaongozwa na watu waliojawa na madoadoa ambao wanasema hawafai kuiongoza nchi.
We are against a government that will be led na kiongozi ambaye anasema jukumu yake itakuwa ajira kwa vijana, na wakati tulimpatia pesa ya kazi kwa vijana kwa ofisi ya deputy ya prime minister.
Ni jukumu lenu kama Wakenya kupiga darubini manifesto zile zinatolewa sasa, lakini pia mjiulize kwa miaka 5 iliyopita wale mliwapa nafasi wamewafanyia nini? Wale walipata hiyo nusu mkate, jamani, wamempa hata slice moja hiyo nusu mkate? Ni wakati Kenyans, I'm calling upon you to audit the promises the leaders ambao wamejitolea sasa.
Baada ya hapo waliendeleza kampeni zao katika mitaa ya Westlands na Kangemi. Msafara wa Peter Kenneth anayewania kiti kwa tiketi ya muungano wa Eagle ulifululiza hadi mtaa wa Kawangware. Tume huru ya mipaka na uchaguzi IEBC ilimuidhinisha Kenneth kugombea kiti hicho na mgombea mwenza Ronnie Osumba.
Taifa iko na shida mingi, iwe ni ajira, iwe ni chakula. Inahitaji kiongozi ambaye atatatua hiyo shida, kiongozi ambaye anajua kuchapa kazi. Na mkiangalia sisi wote utajua ni nani anajua kuchapa kazi.
Mgombezi wa kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha RPK James Ole Kiyapi naye alikuwa akikutana na wafanyabiashara katika eneo la Kamukunji.
Jambo la muhimu sana ni kwamba wananchi mmekuwa mkilalamika, mkisema mmechoka, mkisema mnataka kubadilisha serikali, mkisema mnataka viongozi. Hivi leo tuko hapa kwa sababu yenu.
Waziri Mkuu Raila Odinga na Naibu Uhuru Kenyatta wanatarajiwa kuwasilisha karatasi zao hapo kesho. Kinyang'anyiro sasa kimeanza rasmi. Wana takriban mwezi mmoja kuwahimiza Wakenya kwamba wao ndio wanafaa kuiongoza nchi hii. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe, Nairobi.